Pata bwana hukai na yeye, anakaa na yeye na wewe anafanya kuacha.
Chukia tu namwacha.
Unakaa naye alafu unamchukia unamwacha. Umefikisha wangapi?
Watatu.
Umefikisha watatu. Umefikisha mabwana watatu. Umezaa nao?
Mwenye nilizaa naye aliniacha tu hivyo mwenyewe.
Alikuacha tu hivyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa kuna kifungo. Tukiondoe? Uko tayari? Tunaondoa. Sasa
Juzi niliota ajali.
uliota ajali.
Alafu babangu jana siku ya Jumatatu akarauka. Akaenda zake nyumbani, alikuwa yuaenda zake kazi. Sasa ile ajali yenye niliota, mimi huwa nikiota kitu kama hivyo lazima kitendeke. Sasa mimi sikufuatilia shughuli, nikanyamaza, nikamuuliza mama, mama akasema mimi sijui mahali kumfanyika ajali. Nikakaa, ilipopiga saa 3 baba akapiga simu. Akasema, mama ke Vivian, naomba uniombee maana sasa ningekuwa nikufa. Sababu venye ile ajali ilifanyika nilishtukia tu nimemshika babangu mkono hivi na akapona.
Ukamtetea na akapona.
Na kuna wenye walikufa na yeye alikuwa kwa drive na hakufa mpaka sasa yuko hai.
Unajua kwamba kuna kazi Mungu ndani yako. Unapata? Kuna kazi iko ndani yake. Kuna huduma ya Mungu iko ndani yake. Lakini hujui.
Alafu lingine ni huwa naweza lala nikaota nalala na nyoka.
Nalala na nyoka.
Alafu nikiamka asubuhi nakaa kana kwamba nimelala na mwanaume kimwili na huwa sijalala na
Na amelala na nyoka. Unaona sasa hayo maneno? Bwana Yesu asifiwe. Hatoa hii kitu sasa. Toa kabisa kila kitu sasa. Sina watu wanalala na nyoka. Piga Yesu makofi maana kanafanya kazi sasa hivi. Piga Yesu makofi. Piga magoti. Elekezeni mikono hapa. Inua mikono yako juu tu. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ingia ndani ya maisha yangu.
Bwana Yesu. Siku ya leo ingia ndani ya maisha yangu kuanzia leo, na mimi naingia ndani ya moyo wangu kuanzia sasa.
Kuanzia leo na mimi niingie ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa Bwana Yesu, naokoka.
Bwana Yesu, naokoka.
Mimi nataka niwe ndani yako kuanzia saa hii.
Mimi nataka niwe ndani yako kuanzia saa hii,
Ukanitetee.
Bwana
Ukanitetee katika jina la Yesu nimeomba.
kanitetee katika jina la Yesu. Nimeomba.
Baba, katika jina la Yesu, madhabahu zote za giza kimbia! Elekezeni mikono hapa mahali hapa. Natuma moto mahali hapa. Wewe piga kelele na uende haraka, haraka. Harakisha. Maliza, maliza haraka. Tembea hapa, tembea hapa. Tembea hapa. Tembea hapa. Tembea hapa. Sasa wachoma manyoka wote, manyoka mahali hapa. Ninyi wewe. Sema haraka. Piga ni uende haraka. Harakisha. Harakisha, utaondoa, utaondoa hapa. Na vita na ninyi, na vita na wewe, na vita na wewe, na vita na wewe, na vita na wewe, na vita na wewe. Utoke mahali hapa, utoke mahali hapa, utoke mahali hapa, utoke mahali hapa, utoke mahali hapa. Kimbia hapa, kimbia hapa. Sema. Sai utanambia. Sai kwa nini wewe? Kwa nini ulimfunga? Kwa nini ulimfunga? Sai nakwambia. Sai ama hapa. Sai ama hapa. Sai ama hapa. Sai ama hapa. Sai ama. Sai kwa nini? Wewe ni nani? Ni nani wewe? Uliingia hapa. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Hebu ongea haraka. Ni nani? Ni nani? Sema haraka. Ni nani wewe? Unamfanya huyu asiolewe, unamfanya huyu asisafiri, unamfanya huyu aharibikiwe, unamfanya huyu akili yake haiwi sawa sawa. Sema jina lako. Sasa kuchoma mahali hapa. Jini nyoka, harakisha, harakisha. Sasa kuchoma hapa.
Say it. Say much. Say much. Ongea sasa. Ongea. Wewe ni nani? Mwachilia onyeshe, mwachilia nionyeshe. Sasa haraka onyesha. Onyesha kabisa. Onyesha saini zako. Wewe. Wewe baharini. Say hapo. Malikia wa bahari. Tembea hapa. Haya, tembea. Kaingia huko. Kaingia huko. Kaingia huko. Kaingia huko. Kaingia huko. Fanya haraka. Nyoka wewe. Kuanzia sasa. Haya, isiwe haraka. Isiwe sasa. Kaingia huko. Tembea kaingie. Tembea kaingie. Sai tembea kaingie. Sai na kwa peace. Sai haya maliza. Katika jina la Yesu. Nataka kusema na wewe. Ni nani jina lako? Na uko wapi? Jina lako nani? Wewe ndio ulimfunga safari. Ukamfunga kuolewa. Wewe ndio ulimfunga. Okay, ulichukua nini na nini? Ulichukua nini na nini chake? Ulichukua nini? Ulimfungaje?
Nyota.
Ulichukua nyota. Ukaiweka wapi?
Asiolewe.
Asiolewe.
Asiolewe, asipate bwana, baki hivyo hivyo.
Oh.
Atese wazazi wake awaue wote. Wote waishe.
Watu wazazi wake awaue. Yende auwe wazazi. Okay, wewe ni nani? Atawauaje wazazi na ajali?
Atawaua tu.
Atawauaje? Atawauaje?
Watakufa kwa ajali wote.
Wote watakufa kwa ajali. Na huyu ndio atakuwa amewaua. Okay. Kwa hivyo ninyi mlimchukua, huyu ni wenu. Huyu ni wenu? Mlimchukua ninyi. Wewe ni nani? Utaniambia wewe ni nani? Wewe ni nani? Hakuna ajali itakayotokea kwa wazazi wake, kuwaua wazazi wake, wala watoto wake, wala ndugu zake, wala watu wake wa karibu. Leo nimeibadilisha. Ish. Harakisha. Sai malikia. Ongea sasa. Sai hapa. Hakuna huko kwenda baharini huko. Na kwa peace. Na kuanzia leo ile kitu mlioiweka na iondoa. Na kuanzia leo hakuna hapa. Katika jina la Yesu. Nabadilisha mipango yenu kuanzia masaa haya kwa jina la Yesu. Saishwa katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa?
Naitwa Janice.
Janice. Umesema utawaua wazazi wako. Umesema utawaua wazazi wako. Utawaua na nini? Ulikuwa ni waue na nini? Nataka uongee.
Ajali.
Ulikuwa waue na ajali. Kwa nini uwaue?
Siwataki.
Kwa sababu gani?
Siwataki.
Wasi?
Siwataki.
Huwataki wazazi wako. Walikukosa nini mpaka waue?
Hakuna.
Sasa ukiuawa na ajali, halafu ile damu utafanyaje?
Naipeleka baharini.
Unaipeleka baharini. Huko baharini unampelekea nani?
Naenda kunywa.
Na?
Naenda kunywa.
Unaenda kukunywa baharini. Tazama hapa vizuri. Tazama hapa vizuri. Huko baharini unaenda kukunywa. Umeshaua wangapi?
Wengi.
Wangapi umeua? Hebu nitajie. Umeua na ajali ama umeua nani? Ama umeua na nini?
Kuna mwenye nilijifanya nyoka kakanyaga chupa kafa.
Kuna mwenye alijifanya?
Nilijibadilisha nyoka akakanyaga.
Ulijibadilisha wewe?
Akakanyaga kawa chupa, akajulikana ni chupa kumbe si chupa.
Okay. Kwa hivyo wewe ndio ulijibadilisha ukawa nyoka.
Mwingine alikula nyama babu yangu akafa.
Alikula nyama babu yako? Alikulaje?
Alikufa, mimi nilienda nikajifanya nimejitega kama mti. Akakungua akaanguka akafa kabisa.
Akafa kabisa. Ukawa ni wewe ndio umemchukua, umemuua. Na mwingine tena?
Mwingine ni brother yangu. Wengine siwajui.
Wengine ni brother yako. Ulimuuaje brother yako?
Aliumwa na kichwa tu na kafa.
Lakini ndio ulimuua wewe. Na wewe unafanya saini gani ndio unamchukua?
Saini nyingi sana.
Hizo Ile saini ya kuua unafanya ipi? Ndio unamchukua.
Huwa nafanya kwenye kidole.
Unafanya kwenye?
Kwenye kidole ama kwenye waya.
Unafanya kwenye kidole ama kwenye waya?
Nafanya hivi. Ama nikakunja kidole hivi.
Ama kwenye kidole hivi.
Ama nikafanya hivi.
Na unamuua. Naona sasa huyu msichana mahali alipo. Na nataka nikuulize, na hiyo hapa mikononi huwa unafanya nini? Unafanya nini?
Hiyo waya ya kugonganisha.
Kugonganisha.
Gari zigongane hivi. Alafu hivi wanaita wenzangu.
Hivi vipi? Hebu nionyeshe tena.
Hivi. Wanaita wenzangu.
Ni?
Wanaita wenzangu.
Unaita wenzako. Ukifanya hivyo unaita wenzako. Ukifanya hivyo unagonganisha. Gari zigongane.
Ama familia wachane.
Ama familia iachane. Usawahi kufanya hiyo familia zikatengana?
Wanatengana.
Ulifanya gani? Kwani nyumbani?
Yaani kama niko na rafiki yangu na simpendi ama nimependa bwanake wanafanya hivyo. Alafu wanaachana.
Kama umependa bwanake. Na sasa huyo bwanake kumpenda unamfanyaje mpaka ukae na yeye?
Sina kaa naye tu alafu namwacha.
Sasa utafanyaje mpaka ukae na yeye na bwanake anaenda kazini?
Sina mshawishi.
Unamshawishi. Utamshawishije na ako kule mbali?
Si atanifuata.
Atakufuata.
Yeye mwenyewe ataachana na bibi yake alafu ataanza kunitafuta.
Atakufuata wewe. Kwa hivyo wewe ndio utamuingia ndani. Na unaingiaje?
Kuna mara nyingi naweza muingia.
Unaona sasa? Hapa tunaongea na Malkia. Tunaongea na Malkia hapa. Kuna vitu vingi vya kufanya mpaka amuingie huyo mtu. Okay. Na kama umekuwa nyoka unatembeaje?
Sinatembea tu kama nyoka.
Na unaenda baharini. Na unafanyaje ndio ubadilike? Unaona sasa? Unaona sasa hiyo namna hiyo. Anafanya hivyo ndo anaenda. Kwa hivyo wewe hata hutaki gari?
Sitaki gari. Hata nikitaka kwenda naweza simama stage na nikabebwa na silipi pesa. Ama niende dukani niitishe chenye nataka na sitatoa hata shilingi.
Yaani unaweza kuchukua pikipiki na ukapanda na ukawa hutalipishwa pesa.
Na sitalipa hata shilingi.
Ukapanda gari na ukawa hutalipishwa.
Sitalipishwa.
Sasa umetoka wapi? Majengo ama umetoka wapi?
Nimetoka Changamwe.
Umetoka Changamwe. Umelipa fare ama hujalipa?
Nimelipa fare.
Umelipa. Umependa mwenyewe kulipa? Unaona sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hii roho mpaka itolewe ndani yake ndio huyo mtoto afanikiwe. Na nikuulize, ni kitu ulipata lini? Ina miaka mingapi?
Tangu niko class 3.
Tangu uko class 3. Nani alikuingiza?
Mamangu mkubwa.
Mama mkubwa. Alikuchukuaje mpaka akakuingiza?
Alikuja kwa ndoto akanipatia kitu akaniambia nile nikakula. Nikajipata niko huko.
Ukajipata uko huko. Na hivi wakati ulipoondoka ukaenda Dubai, huyo kijana ulimpendaje mpaka akaona? Ulimpenda ama kumpenda huyo kijana alikuwa anataka kulala na wewe?
Bibi yake alikufa alafu akaanza kunifuata, nilikuwa kwa group akanifuata mwenyewe.
Akakufuata mwenyewe. Huyo bibi huyo bwana. Na wewe ukamkubali. Na ulipomkubali ikawaje? Mkatembea na yeye?
Nilipokuja Kenya akaniita kwake nikaenda, nilipoenda nikakaa naye kimwili akasema mimi sikutaki tena.
Unaona sasa?
Tangu aseme hivyo mpaka sasa, tangu juzi siku ya Ijumaa nije hapa, ananitafuta ananiambia niende, namwambia mimi siji kwako kama hutakuja kwetu.
Kwa hivyo huyo nataka kuoe.
Nikamwambia mimi sitaki kuja huko mpaka uje kwetu. Ndio kama nikuja kwako nije kwako.
Sasa mwanangu, utaolewaje na wewe mwenyewe ni devil worshiper? Utaolewaje? Ama wanaolewa huko devil worship?
Wanaolewa.
Utaolewaje wewe hivi? Na wewe ni devil worship, mpaka utoke huko. Unaona sasa? Mpaka atoke huko huyu. Kwa hivyo anaua watu na kukula nyama na kunywa damu. Uko tayari kutoka? Inua mikono yako juu.
Naona sasa mahali alipo huyu msichana anateseka, akitaka kitu anakipata huko, anateseka.